La tusiligawe taifa limetoka wapi? Tusiligawe taifa, kwani nani anataka kuligawa taifa?
Swali zuri sana.
Yani tusiligaweje? Yani tuko sehemu gani ambapo tumekutana ili tuligawe taifa? Ama kuna nini ambacho tunafanya kama wananchi ili tuligawe taifa? Au ni nani ambaye anataka aligawe taifa? Halafu swali la pili nikawa najiuliza, uko wapi uhalali wa watu ambao wanatuhubiria tusiligawe taifa? Ni wasafi kiasi gani? Na kama kweli ni wasafi, ni lini wameshiriki kulijenga taifa? Na ni lini tumeshirikiana nao kulijenga taifa tangu tuwe taifa, yani tufahamiane kama taifa. Ni lini tumeshirikiana? Na huo mshikamano unaozungumzwa ni mshikamano katika nini? Kuna jambo gani ambalo tunazungumza pamoja kama taifa? Tangu tu tupate uhuru, tujiulize kwamba tumewahi kuzungumza jambo gani kama taifa tukakubaliana ambalo tunajivunia. Hata jambo la kawaida tu tujiulize ni lipi ambalo tumewahi kukubaliana. Liwe la kisiasa, liwe la kijamii, ambalo angalau tumeshirikishwa, tumesikilizwa, maoni yetu yamefanyiwa kazi. Chukulia mfano mabunge hata matano yaliyopita, ya miaka 5 iliyopita, hata 10, hata 20. Ni bunge gani ambalo limewahi kureflect mahitaji ya wananchi? Sheria zinazotungwa kila siku kwa hati ya dharura, ni sheria gani ambayo imewahi kureflect mahitaji ya wananchi ama mahitaji ya taifa? Kwa hiyo mimi nimekuwa najiuliza maswali mengi sana. Tunapeleka kesi mahakamani kila siku zinatupwa, lakini ni kesi ambazo zinakuwa zina reflect sauti za wananchi. Unarudi unajiuliza kwamba ni jambo gani ambalo tunashirikiana ama ni kwa namna gani tunashirikiana. Unapeleka maoni bungeni Dodoma kwenye kamati ya bunge yanatupwa. Sasa unajiuliza kwamba tunashiriki lini kujenga taifa? Ama tunashiriki tuna mshikamano katika nini ambacho kinatukutanisha hadi watu wahofie kwamba tunataka kuligawa taifa? Tazama serikali na muundo wake. Mawaziri hawa ambao wako humu Twitter wanatukana watu, wanatukana kabisa wapiga kura unapologetically. A minister anatukana watu Twitter, na wengine wanadhalilisha watu huko uraiani, sema tu watu waoneshwe video zao. Alizungumza Dr. Nshala mwanzoni. Wanatumia mabavu, wanatumia vibaya mamlaka, na besides wanashindana kuiba fedha za umma. Watabuni vimiradi, watabuni projects, watapeana tenda wao na makuadi wao wengine ambao wako humu mtandaoni. Alafu ni watu ambao sasa hivi wanatukumbusha kwamba tusiligawe taifa. Katika nini? Sisi tuna nguvu gani ya kuligawa taifa? CAG anatuambia kila siku, kila mwaka kwamba hawa ni wezi. Hawa ni wezi kila mwaka. Wala hatujawahi kuchukua viboko tuwachape viboko. Hata kuwakwamisha tu. Unajua kuna namna ya kuwakwamisha hata kusafiri. Hatujawahi kufanya hivyo. Na wanafikiri kwamba sisi ni wajinga sana. Sasa hivi wanatuhubiria solidarity, mshikamano, umoja wa kitaifa. Hizi ni lugha za kwenye makaratasi tu. Ni kama lugha za kwenye makaratasi ambazo zimeandikwa kwenye katiba yetu haziheshimiwi hata kidogo. Hata sheria zetu ni makaratasi tu ambayo hawaoni sababu ya kuyaheshimu. Kwa hiyo hata huu mwito ambao tunapewa lazima tuutazame kwa jicho lingine. Hakuna nia yoyote ya dhati ambayo imewahi kuwepo katika serikali yetu ya kutuweka pamoja kama taifa, tufikirie kama taifa, tufanye mambo kama taifa. Hakuna. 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 Hata hii miradi inayofanywa kwamba sijui miradi ya kijamii, watabuni hiki, watabuni sijui kilimo kwanza, sijui elimu bure, sijui pesa za uviko, takataka zote ni upigaji tu. Ni upigaji tu. Sijui uwekezaji bandarini, sijui nini nini, na wanashadadia kwa sababu tayari wameshapewa pesa. Ikifanywa audit, mimi nashangaa sana, CAG anafanya audit alafu anapeleka Ikulu kwanza. Hakuna mtawala mjinga kama huyo wa kuja kudhalilishwa kwamba ameiba. Ndio maana tunahitaji hizi taasisi ziwe huru ili sauti zetu zisikike zaidi kupitia CAG, kupitia bunge, kwa sababu hawa watu ni wezi na imekuwa project yao for 60 years sasa hivi. Wanaiba uchaguzi, wanaingia madarakani, wanatucontrol. Watatunga sheria, zuia hiki, zuia huyu, zuia huyu, weka ndani huyu, ili waendelee kusurvive kisiasa. Kwa hiyo mimi naona kwamba haya mazungumzo ya tusiligawe taifa ni kauli za kejeli tu. Ni watu wanajaribu kutukejeli, kupima upepo vile vile, kwa sababu ukiona hadi wazee wastaafu wanajitokeza kuja kama ni intermediaries, unajiuliza hawa walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Tumekuwa na matatizo makubwa tu kama taifa, lakini hawa wazee hawakuwa na time, hawakuwahi kuwa na muda kabisa. Watu wanauawa, tumekuwa na mauaji ya kutisha ya watu wasiojulikana. Tumepoteza rafiki zetu Ben Saanane, hatujui yuko wapi hadi sasa hivi. Tunaomba tu hata watupatie nguo zake tukafanye matanga. Hawa wazee wamekaa kimya siku zote, siku zote kimya kimya. Mauaji ya Kibiti, watu wamekufa kama kuku Kibiti. Nakumbuka Pasaka 2017 ilikuwa ngumu sana kwetu, sijui nini kingetupata. Tulikuwa tumekwenda Kibiti kufuatilia kwa nini watu wanafariki. Tukaambiwa bana, huku Kibiti huku yeyote anapigwa shaba, na hata kama uko integrated kwa mapolisi kama observer unapigwa shaba. Tukarudi Dar es Salaam, miili ya watu inaokotwa kwenye fukwe za Dar es Salaam. Hawa wazee wako kimya tu, lakini leo swala ambalo linaingilia ugali wao na familia zao, wanajitokeza eti tusiligawe taifa.
Tito, usisahau kusema watu wanaouawa ni Magufuli na Samia. Mtaje Samia, mauaji yao Samia alikuwepo, makamu wa rais, mtaje.
Sahihi kabisa, you are right.
Shahidi bwana.
You are right Mjahidi, nakubaliana na wewe. Sasa naona kama hivi vilio, hii milio ya viongozi wote, wote wastaafu, viongozi ambao ni sasa hivi wako madarakani, na machawa wao ama wapambe wao, ni milio ambayo inasadiki kwamba dawa imeingia. Yaani ni milio ambayo inasadiki kwamba sasa wananchi wamewakalia kooni hawa viongozi kisawasawa. Kwa hiyo na dismiss, kwa hiyo ninafutilia mbali usemi kwamba tusiligawe taifa, kwa sababu kwanza hakuna kikundi cha watu ambacho kimejiorganize kuligawa taifa, lakini pili hakuna mtu mwenye nguvu ya kuligawa taifa, lakini tatu hatujawahi kushiriki kulijenga taifa precisely, na nne tunawafahamu ambao wamelibomoa taifa tangu liitwe taifa kwenye papers, kwa sababu hatujawahi kushiriki kabisa kulijenga taifa letu. Tumepokea sheria za kikoloni, tumeishi nazo na watawala wamezitumia dhidi yetu. Kwa hiyo tumekosea tangu mwanzo, wameligawa taifa wao, lakini leo wanatupia mpira sisi. Na hii ni shida, ni shida ambayo na associate, ni tatizo letu. Tunawaendekeza viongozi wetu kabisa, tunawaendekeza. Tukifanya sensa ya maoni tu, hata humu Twitter, tukifanya sensa ya maoni, watu watoe maoni kuhusu uongozi wa Rais Kikwete, with due respect kwa huyu mzee, kwa sababu ana umri wa mzazi wangu. Tukifanya sensa, watu watoe maoni, unamfahamuje Rais Kikwete wakati wa uongozi wake? Watu watakwambia vitu vya kijinga tu, vya kijinga kabisa. Oh, huyu mzee huwa sijawahi kumuona amenuna. Huyu mzee huwa anatabasamu muda wote. Hizo ndio sifa za kiongozi anapewa kiongozi wa nchi. Na ndio qualification kubwa ya Rais Kikwete kwenye jamii. Huyu mzee bana azeeki bana, ndio qualification kubwa. Tunawaendekeza viongozi wetu kwa kuwapaka rangi na kuwaonesha kwamba wao ni maalfa na omega, badala ya kuzungumza nao ukweli. Nakwambia kwamba mzee JK, samahani bana, samahani kabisa, haukuwepo wakati wa dhiki zetu na haujawahi kuwepo. Unapokuja kutusimulia hadithi za mshikamano tunakushangaa, kwa sababu wewe kwa njia hii ama ile ni beneficiary wa utawala uliopo.
Kwani familia yake si yote iko bungeni na mtoto wake ni waziri? Sasa kuna kipi cha kushangaa? Na ndio maana kauli zake tunatakiwa tuzipokee kwa tahadhari, with due respect, kwa tahadhari kwamba mzee Kikwete, mzee JK, wewe bana haujawahi kuzungumza lugha yetu, na hata kama kuna njia zako za kushauri ama za kulisaidia taifa, bado hatujaona kama umelisaidia hili taifa kwa dhati, kwa sababu wewe ni mnufaika wa mfumo uliopo, wewe ni beneficiary wa impunity, na lazima tuzungumze precisely. Sasa huu waraka mimi sijashangaa kabisa, kwa sababu sio jambo la ajabu viongozi wa dini kutimiza wajibu wao katika jamii, sio jambo la ajabu. Lakini labda tuwashangae wale ambao wanashangaa kwamba kwa nini viongozi wa dini wamejitokeza. Hawa viongozi wa dini wana wajibu mkubwa tena wa kiapo. Nilikuwa napitia Biblia jioni hii, wakati wanaapishwa hawa viongozi ama wanasimikwa kuwekwa wakfu, wanasimikwa kwa mujibu wa maandiko na wanatakiwa wayaishi. Mnaosoma Biblia msome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wakiwekwa kazini pamoja na mambo mengine, pamoja na sehemu nyingine, lazima watawekwa kazini kwa mujibu wa kifungu hiki cha Biblia, na ni wajibu wao kufanya kazi ya Mungu wakati unaofaa na usiofaa. Na katika majukumu yao wana wajibu wa kukaripia, kuonya na kuhimiza na kufundisha kwa uvumilivu. Sasa watu sio wajinga kwamba hili swala limekuwepo tangu mwezi wa 6, wamekaa kimya, wamekuja kuzungumza leo. They are not fools. Na ukizungumzia kanisa kama Katoliki, unazungumzia taasisi. Hiki sio kikundi cha mitume na manabii. With due respect kwa watu mnaoamini katika mitume na manabii. I'm not a fan of mitume na manabii. I'm a Christian. Hii ni taasisi ya watu wasomi, waelewa, weledi, wavumilivu, wenye hekima na busara. Wamekaa chini, wametafakari, wameengage. Kwa sababu hawa sio watu ambao wanaweza kuomba audience Ikulu wakanyimwa. So my understanding ni kwamba wameengage, imeshindikana. Na ndio maana wamekuja na sauti.
Brother, pia ukumbuke ni taasisi yenye miaka zaidi ya 1000.
Totally, totally. Nakushukuru sana Mjahidi.
Ni Tobias.
Nakushukuru sana kakaangu Tobias. Nakushukuru sana. Kwa hiyo hii taasisi inafanya kazi kwa weledi wa ajabu sana. Angalia tu hata mwandiko ule. Soma ile barua ya Nape. Ile barua ya Nape ile was too short. Yani barua ilikuwa inapiga yowe sana. Ilikuwa na mwandiko mchafu sana. Soma ile barua, soma na hii barua ya viongozi wa dini. Nape with all the resources, yani na rasilimali zote zote. Tuseme Nape ana watu milioni 60. Katika watu milioni 60 amekosa mtu mwenye akili ya kuandika ile barua aliyoandika ile akasambaza Alhamisi jioni. Lakini viongozi wa dini ambao mnasema tu ni kikundi ka watu ama ni kundi dogo la watu, wameonesha weledi na utaalamu wa hali ya juu sana kwenye ile andiko aliloandika. Mimi naamka juzi asubuhi, kwa sababu ya mazingira sikuenda kanisani, nimepigiwa simu na rafiki yangu ananiambia, bana, leo nimefurahi sana. Anambia nini? Ili swala la bandari mnalozungumziaga, ili swala bana, tumefafanuliwa kanisani na linasomwa miezi mitatu continuously na tumeprintiwa, tunaenda kusomewa kwenye jumuiya zetu na kila mahali. Someone was so excited. Nimekutana na simu nyingi sana asubuhi. Kwa hiyo mimi sijashangaa, viongozi wametekeleza wajibu wao, tena wameufanya timely na wameufanya diligently. Hatuna sababu ya kushangaa zaidi ya kuwashukuru kwamba wameonesha mshikamano, na Watanzania na tuwaunge mkono kwa sababu wameshaanza kushambuliwa. Tuwaunge mkono, tunafahamu kwamba wanaweza wakahimili kwa sababu ni sehemu ya wito wao. Lakini vyovyote iwavyo, itakapotokea kwamba kanisa linahitaji kushambuliwa na wanasiasa ama mawakala wao kwa sababu za kulinda ugali wa kisiasa, tujitokeze kusimama na kanisa kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Kwa sababu hii cancel culture ya kusema kutenganisha dini na siasa imefika kila mahali. Watu wa asasi za kiraia wanaambiwa kila siku kutenganisha asasi za kiraia na siasa kila siku. Imefika hadi kwenye professional bodies. Hizi kelele za TLS kisiwe chama cha kiharakati ni kelele za kijinga tu, lakini zimeishi na zinakwenda kuibomoa TLS. Tumefanya experimentation, we had Professor Hosea 2 years ambaye hajawahi kuwa mwanaharakati, hana background yoyote ya namna hiyo. Lakini TLS is increasingly becoming useless. It's a useless society. Hata ukifanya poll kwa members, fanya poll kwa mawakili hata ambao wako hapa, kwambie TLS inakusaidia nini? Ama TLS unaona imesaidia nini jamii? Ni kwa sababu ya hii cancel culture ambayo inaendekezwa. Usichanganye hiki na hiki, usichanganye hiki na hiki. Yaani maisha yetu ni what point in time ambapo tunachora mstari kwamba maisha yetu hayaingiliani, hayafungamani. Imekwenda kwenye media. Unajua mimi sipendi sana tuwalaumu waandishi wa habari. Nataka tuwahurumie na tuwasaidie. Tuwaone kama victim. Especially hao ambao wanaungaunga. Mtu anaungaunga tu, ameanzisha TV online, anahitaji kusurvive, anakutana na mwanasiasa, amepiga pesa huko, anampatia. Atanunua vifaa, ataweka hapa na hapa, ataweka vijana pale. Usitegemee huyu afanye uandishi wa habari, huyu atakuwa chawa tu. Na wengine ni victims wa huu mfumo, victims wa maisha yetu. Bloggers hawa. Wala tuna sababu ya kuwalaumu kwamba sio amefanya hiki, amefanya hiki. Ni kuwatazama tu. Lakini tuwa encourage na tuwatie moyo ambao wanafanya uandishi wa habari. Tuwafuatilie kwa sababu ndio namna ya wao kusurvive. They need income. Wanahitaji income kufanya uandishi wa habari. Hawa ambao hawafanyi uandishi wa habari, mimi wala sina shida nao. As long as wanaofanya uandishi wa habari wanaruhusiwa kufanya uandishi wa habari. Hawa kina Kitenge, they are not journalists. Ni watu tu ambao wanatumika kisiasa na wanafanya siasa za kipumbavu ambazo ni riski kwa wananchi. Na tunahitaji kuchora mstari sasa kati ya uandishi wa habari na mashambulizi dhidi yetu pale ambapo wanatumika kuhatarisha maisha yetu. Hapo tunaruhusiwa kuwataka kisheria, kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu, na hata za kijamii kama kuwazomea tu. Tuna haki ya kuwazomea kwamba bana, you know what, wewe sio mwandishi bana, wewe kanjanja tu. Nakumbuka mwaka 2018 nikimalizia shangazi, tulikuwa tuna
Mimi nadhani
Ndio.
utaratibu fulani wa kurekodi vipindi. Tunarekodi vipindi, kuna vinaruka weekly na mnakuwa na kimoja cha live kwa wiki. Sasa mimi narekodi vipindi sijisikilizi. Baadaye nikaja kugundua kwamba kuna vipindi huwa hawarushi ama wana edit sehemu ya maudhui. Nikasema come on, siji tena kwenye vipindi vya kurekodi. Mimi nitakuwa nakuja kwenye vipindi vya live. Kwa sababu siwezi nikachoma muda wangu, nikachoma resources zangu, nikaja kwenye kipindi alafu mna rekodi maoni yangu mnayakatakata. Siwezi kufanya kazi na watu wa namna hii. Na ikafikia hatua nikawaambia pia vipindi vya live, kama hakuna airtime ya kutosha, siwezi nikaja kwenye kipindi. Kwa sababu ilifikia hatua ikabidi sasa ama ni wao ni avoid ama wakubaliane na misingi yangu ya kufanya kazi. Kwa hiyo muda mwingine tunawahurumia tu. Unawatazama tu, unaona ni victims wa mazingira, lakini wakati mwingine kama sio victims wa mazingira na wanahatarisha maisha yetu, tunahitaji kuwasakama, ikiwemo kuwazomea, lakini pia ikiwemo kuwashitaki kama wanaokwenda Ngorongoro kila siku. Yaani wewe una guts kiasi gani Haya mambo hawafanyi nyumbani kwetu. Hawafanyi kabisa. Wewe huwezi kufanya huu ujinga Musoma. Yaani unakwenda kuchonganisha chonganisha wananchi, oh sijui wananchi kuna wamekataa kuhama, oh wananchi sijui wamekuaje, wananchi ni wengi wananchi ni wengi, ng'ombe ni wengi kuliko wanyama. Yaani vitu vya kijinga huwezi kufanya hivyo kwetu. Na ndio maana wananchi wana haki ya kujihami dhidi ya mtu yeyote ambaye anakuja kuwashambulia wao ama asili yao na urithi wao. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, tunahitaji kuwataja majina na kuwasakama kwamba bana, you know what, wewe bana ni tatizo bana, wewe usije huku bana, kwa sababu wewe utatuprovoke, tutafanya uhalifu, we will commit a crime kwa sababu umetuprovoke. Wanazuoni pia wamepata backlash. Wanazuoni, kuna mtu anafanya wanazuoni sasa hivi. Profesa Shivji kapigwa mawe hadi na waokota makaratasi tu wa mtaani na waganga wa kienyeji. Kuna mganga wa kienyeji mmoja anaitwa Mwaipopo, anadanganya watu yeye ni shehe. Kamshambulia sana Profesa Shivji, kaatake hadi uraia wake. Lakini hatukuwahi kuona wazee hao wanaojichekesha chekesha wanasifiwa kwa kujichekesha chekesha wakija kusema swala la umoja wa kitaifa. Profesa Shivji amefanya makubwa zaidi kwa taifa letu kuliko hao wanasiasa na mashabiki wao. Anashambuliwa na anaojua uraia wake na mganga wa kienyeji tu. Lakini hatukuona hao wazee wanaojichekesha chekesha na kujiita wanadiplomasia wakijitokeza kukemea hiyo hali. Kwa hiyo lazima tujihami na tuwahami watu wetu, wakiwemo mapadri, viongozi wa dini, wanaharakati, wanahabari, wanasiasa. Kuna watu wanafanya wanahabari, tuwaunge mkono. Mwisho bana, mimi ninafurahi sana mshikamano uliokuwepo, na pengine ni mshikamano ambao unahitaji kutupeleka kudai makubwa zaidi ambayo tunastahili. Hatustahili vitu vidogo vidogo, sijui tume ya hiki, tume ya hiki, nimeunda tume, nimeunda hiki. Hatustahili vitu vya namna hiyo. Hatutakiwi kushona viraka. Nafikiri tumeshavuka huo umri wa kushona viraka kama taifa. Hatuko kwenye transition ya chochote kile, tukawa bana tumepata uhuru jana, ngoja tukae stable, tutafute fedha, tukasomeshe watu. Mwalimu did that. Mwalimu kapeleka watu kibao tu, kapeleka watu kibao kusoma. Wengi tu, mtu kama hizo first degree University of Dar es Salaam anakwenda kusoma Ulaya, anarudi anateuliwa kuwa mwanasheria wa serikali, anateuliwa sijui kuwa nani nani. Mwalimu did that. Kwa hiyo tumeshavuka kwenye transition ya kuanza kushona shona viraka. Tunahitaji overhaul, tunahitaji mabadiliko rasmi, tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji kupata katiba mpya. Tunahitaji kuandika katiba mpya. Na hii sio prerogative ya msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu katiba sio siasa. Katiba ni mwafaka wa jamii. Yaani katiba tunavyoiangalia sisi hatuiangalii kama nyenzo ya kutupeleka kwenye uchaguzi. Tunaiangalia katiba kama consensus yetu kwa miaka 100 ijayo. Kama katiba hii mbovu ya kikoloni ambayo tunayo tumeishi nayo kwa miaka 60, lazima tujue pia kwamba katiba tutakayoandika leo au kesho tutaishi nayo miaka zaidi ya 60 tena. Kwa hiyo tutazame matatizo yetu, tutazame taifa letu na tutazame mahitaji yetu kwa msingi wa miaka mingi ijayo. Ndio maana mimi napinga sana huu mfumo wa kuchukua watu watatu, wanne, watano, tena pensioners tu. Nilikuwa na hasira sana kuhusu tume ya haki jinai. Nilikuwa na hasira za kutosha, kwa sababu hauwezi kuteua pensioners tena ambao wamelisababishia taifa hili madhara makubwa tu, especially these police chiefs wamesababisha madhara makubwa sana kwenye taifa. Unawateua eti wakatathmini mfumo wa haki jinai. That was so wrong, kwa sababu hatuwezi kulisaidia hili taifa kwa kushonashona viraka ama kurecycle watu. Walikula maisha miezi 4. Who knows how much they were being paid? No one knows.
Na pamoja na hayo yote, kazi yote walioifanya imerudi Ikulu. Yote walioifanya. Kuna mambo mazuri sana walifanya. Kwa sababu mimi nilisoma ile, nilisubiri sana ile ripoti yao. Of course ninafanya research kwenye hayo mambo pia. Nafikiri nitafanya research miaka mingi tu kwenye hayo mambo ya criminal justice. Ripoti nzuri wameleta, lakini imerudi Ikulu. Ndio maana tunakataa mambo ya kushona shona viraka. Tunashona shona viraka wakati hatuna kabisa mpira. Tunahitaji kununua mpira mpya tuucheze, tufurahie boli. Boli litembee. Haya mambo ya kucheza dakika 5 mnashona kiraka hiki, dakika 5 mnashona kiraka hiki. Unakaa kidogo tu Wamasai wamefukuzwa. Unakaa kidogo tu wavuvi wameuawa. Unakaa kidogo tu wameiba uchaguzi. Unakaa kidogo tu huyu katumbuliwa. Unakaa kidogo tu huyu kapewa uhaini. Hilo sio taifa. Yaani hilo ni ghetto. Hilo ni ghetto, sio taifa. Huyu atakuja na mchele, huyu atanunua umeme, huyu atalipia bili ya maji. Hilo ni ghetto, sio taifa. Na ndipo alipotufikisha CCM. Tunafanya tu hii kuziba ziba magepu. Takaa kidogo atakuja sijui na BBT, sijui bibi nini na anafanya bash. What happened to Kilimo Kwanza? Tumekuwa tunaziba pancha tu. Hatuna sustainable solutions, hatuna durable solutions. Kwa sababu hatukai chini tukazungumza kama taifa. Hatushirikishwi kulijenga taifa letu. Na ndio maana mshikamano huu ambao umeoneshwa, tunahitaji kusonga nao mbele, kudai mabadiliko ya jumla tunayoyahitaji. Na wala sio swala la kuita sijui wazee Ikulu, sijui viongozi wa dini, sijui nini nini, wakakae wazungumze na rais. Tunahitaji kuovercome hiyo hatua ya kuzibaziba pancha. Nao wanasiasa wa rejareja hawa tunahitaji kuwa call out, kwa sababu kuna watu wanatusaliti tu, kuna watu ni wasaliti tu. Even in the opposition watu wanawaza tu next election, nafikiria tu uchaguzi ujao, kujenga chama, kujenga sijui nini nini. Well, that's your mission, lakini mission yako haitakiwi kuwa kubwa kuliko mahitaji ya wananchi, kwa sababu sisi tuko hapa hatuna political affiliation, lakini tuko so affiliated na ardhi yetu ya Tanzania, tuko so affiliated na taifa letu na vizazi vyetu na ndugu zetu wa Tanzania. Nihitimishe kwa kuwapongeza sana machampioni wetu. Kuna watu mimi nawaita machampion. Mdude is my hero. Very bold guy. Nawapongeza sana kwa ustahimilivu na ninawatia moyo. Sio mwisho. Kesho atapatikana mwingine atapewa mauaji, atapewa hiki. Ni vitu vya kijinga tu ambavyo kwa jina la Kristo, lakini pia kwa sheria ya asili vitaisha. Vitaisha. When the center can no longer hold, things fall apart. Vitaisha, tustahimili. Na ninawapongeza pia community ya diaspora. Watu wachache sana wenye uthubutu walijitokeza. Kakalibe, very good guy, a very good mobilizer. Kuwaitisha watu wakaandamane, protest, kwamba bana, you know what, huko nyumbani kuna 1 2 3, jamani tupaze sauti. Libe yuko Marekani, angekuwa anakula zake kuku tu Marekani huko kama alivyosema yule Babduni, lakini amefanya kazi kubwa sana and he is my hero. Ninawapongeza sana, lakini pia nawapa pole watu wa Ngorongoro, poleni sana. Ninawatia moyo msiwe wanyonge. Haya mambo yote ajabu ajabu yataisha. Tutarudishwa kwenye nafasi ambayo tunatakiwa kuwepo kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa.